Siku kama ya leo miaka 27 iliyopita ndiyo siku ambayo mwanamuziki nguli wa hip hop katika historia ya hip hop hapo ulimwenguni, namzungumzia 2pac Shakur kutoka huko nchini Marekani, ndipo alichapwa risasi akiwa katika gari alilokuwa na wenzake ambao walikuwa ni wanamuziki wenzio wanaounda kundi la Outlawz kutoka maeneo ya East pande fulani hivi za nchini Marekani. E bana, inaaminika kuwa 2pac aliuawa na kundi la kihalifu la West Coast mnamo mwaka 1996, lakini tarehe 7 ya mwezi Septemba mwaka huo ndipo alichapwa risasi na kupelekea umauti wake mnamo tarehe 13 ya mwezi Septemba the same year, kwa maana ya kwamba mwaka 1996. So zimesalia siku 6 pekee tuweze kuadhimisha miaka 27 bila uwepo wa mwanetu 2pac Shakur. E bana, moja kati ya wanafamilia wa kundi la Outlawz ambaye anafahamika kwa jina la Orlando Anderson aka Babylon, yeye anasema kwamba mmoja kati ya watu ambao wanasadikika kuwa walimuua mwanetu 2pac katika jiji la Las Vegas huko Marekani sio yule ambaye mara nyingi huwa anatajwa. Yeye anasema kwamba Napoleon ni miongoni mwa mtu ambaye walikuwa naye siku hiyo kwenye gari na alimshuhudia kwa sura kabisa mtu ambaye alifyatua risasi na kumchapa mwanetu 2pac Shakur kupelekea umauti wake. 2pac alipoteza maisha Septemba 13 as I told you, na alipelekwa hospitali akipatiwa matibabu ya majeraha yaliyotokana na shambulizi la Septemba 7. Hadi leo polisi hawakuwahi kumtoa hadharani mtuhumiwa wa mauaji ya 2pac Shakur au muuaji wa hasimu wake wa kimuziki, tunamzungumzia Natorious B.I.G. aliyeuawa Machi 9 mwaka mmoja au miezi kadhaa mara baada ya 2pac Shakur kuuawa. Kwa hiyo inaelezwaga pia kwamba kifo cha 2pac ni matokeo ya beef kati yake yeye pamoja na Natorious B.I.G kutoka kule West Coast huko huko nchini Marekani, kwa maana ya kwamba wapo walikuwa ni mahasimu, yani watu fulani ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa kwenye game yao ya muziki. Tunatambua kabisa kwamba muziki wa hip hop una au utamaduni wa hip hop una elements nyingi sana, lakini pia swala zima la beef au kuwepo kwa diss tracks ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinaiunda culture hii kwa makubwa zaidi, na historia ya hip hop inatueleza sana katika matokeo makubwa kama hayo. So B.I.G pamoja na 2pac walikuwa ni mahasimu na walikuwa wanajibizana kwenye baadhi ya lines kwenye ngoma zao, lakini pia utakumbuka mwaka huo huo 1996 ndipo 2pac Shakur aliachia ile diss track ambayo waga inasadikika kwamba diss track kama ile haijaitokea tena tangu 2pac aweze kuidrop mwaka huo 1996. Ni ile diss track ya kwenda kwa B.I.G Notorious ambayo inaitwa Hit 'Em Up, kwa maana ya kwamba ile ni diss track ever haijawahi kutokea, yenyewe ipogo tu pale on the top. Mbali na kushuhudia hata diss tracks zingine kutoka kwa wabongo ambazo zimetoka mwezi uliopita zikiwa zinamshambulia mwanetu Khaligraph Jones, lakini ile diss track ya 2pac ipogo tu pale on point. E bana, ni miaka 27 imepita tangu mwanetu 2pac alivyochapwa risasi huko nchini Marekani katika jiji la Las Vegas. E bana, kiukweli kibongobongo hatujawahi kuaga na tukio kama hili la msanii kuchapwa risasi, zaidi ya ile tukio la Fadhaneli kuchomwa visu huko jijini Arusha miaka kadhaa pia iliyopita. So katika game ya muziki pia mauaji yamekuwaga kama ni sehemu mojawapo, kwa sababu mbali na hilo tukio la 2pac tumeshuhudia pia wasanii wengi kadha wa kadha, sio tu Marekani, hata Afrika wakiuawa kwa kuchapwa risasi. Utakumbuka pia mwezi Februari mwaka huu mwanetu AKA kutoka pale ZA South Africa kwa Madiba pia alichapwa risasi. Lakini pia sio hivyo tu, wasanii ni wengi sana ambao wameuawa kwa risasi kule Marekani, au sio? Bana, tunasema rest in peace kwa 2pac Amaru Shakur, lakini pia rest in peace kwa wale wote ambao wametangulia mbele za haki. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.